Nilipomwachia nyumba ile ile pale, mimi nikawa naenda mpelekea chakula, ananifukuza, nikawa sijui nifanye nini. Nikatoka nikaanza kwenda kuomba ile polisi, basi nisaidieni nimpeleke kumtibu.
Miguu humu misuli masali zinakamata humu na humu, miguu naiona moto, mishipa inanivilia damu inanivimba inaniuma sana.
Walompiga mbele yangu, walomtesa mbele yangu, na alivyodhalilika, labda kuvua nguo, labda kuvunja, labda kutia moto, kufanya hivi.
Musa Qur'ani anaijua, baki kao humo ndani usiku wa manane akiwa anasoma Qur'ani, basi inabidi utoke nje tumsikilize anaposoma Qur'ani. Anataka msaada wa hali ya juu, na hatujui msaada huu ataupata kwa nani. Sote walimwengu na sote wanadamu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hiki ni kisa cha kweli ambacho kimemfanya mwanajamii huyu kwa ridhaa yake kuchangia nawe, akitaraji kuelimisha wengine na kupata faraja yeye na familia yake. Ni mjane mwenye watoto wanne, Bi Mashavu Musa mwenye umri wa miaka 47, mjasiriamali anayejishughulisha na upishi na uuzaji wa katlesi na sambusa kuendesha maisha yake huko Amani Welezo, kipato ambacho anasema hakiwezi kuendesha maisha yake kutokana na mtihani mkubwa alionao.
Maisha magumu, sababu unakuta biashara zenyewe hamna, biashara zenyewe ndo maradhi, na ukija ukitizama biashara yenyewe sasa hivi yani haivuti kabisa. Unafika hadi mpaka inafika kodi na inatakiwa unapita unaanza kuhangaika, jamani ngeieni, jamani saidieni. Sababu biashara yenyewe tofauti na ile zamani kabisa nilikuwa nafanya raha leo. Sasa hivi hali ngumu.
Ni mtihani gani? Fuatilia kisa hiki mwanzo hadi mwisho utafahamu. Ni takriban miaka 9 sasa Bi Mashavu amekuwa akimuuguza mtoto wake wa kwanza Musa Jamal mwenye umri wa miaka 22 baada ya kupatwa na matatizo ya akili akiwa shuleni mwishoni mwa mwaka 2011. Mbali na kufukuzwa na familia yake nyumbani kwao Raha Leo baada ya matatizo kupamba moto, bado amekuwa akifukuzwa katika kila nyumba aliyopanga kutokana na mtoto wake kuharibu vitu mbalimbali vya majirani. Zikiwa zimesalia wiki mbili tu Musa atimize miaka 23, mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2020, KTV TZ Online tumefunga safari kumtembelea Bi Mashavu.
Musa nimeolewa na baba yake. Huyo baba yake aliponioa tukakaa yani kama miezi 6 tu, yule baba akanifukuza katika nyumba yake. Aliponifukuza nikaenda zangu kwetu Raha Leo. Kufika Raha Leo nikalea mimba mpaka mtoto akafika miezi 8. Kufika bibi yangu, kuna bibi yangu mmoja Kilimani akamwambia, Jamali, uchague mawili, ukae na mkeo au umpe talaka. Akanipa talaka ikiwa mtoto ana miezi 8. Baada ya kunipa talaka mwenyewe nikaenda mama yake mzazi huyo Jamali akanambia, nenda wanawake na watoto kamdai haki zake. Nikaenda nikapewa shilingi 7,000. 7,000 hiyo nilipopewa tukatumia muda miaka kama 5 6, pesa zikaingia wapi? Zikaingia benki. Yule mtoaji pesa akanambia sasa hivi pesa hatuzipati tena, kwa hiyo hatuna cha kukupa. Nikaendelea kumlea Musa katika hali mazingira mazuri, Raha Leo, nyumba marehemu mama yetu. Bahati nzuri au bahati mbaya, akatokea ndugu yangu mmoja akanambia, Damasha, wewe mpaka sasa hivi ushakaa muda mrefu, kwa hiyo hii nyumba sio utupishe na sisi tukae. Mimi nikamwambia siwezi kukupisha. Yule ndugu yangu akawa anaanza kufanyia vituko, anachukua vitu ananiharibia, ananichafulia. Nikakaa yani kila ninapokaa nikawa naenda pale kwa diwani wa Raha Leo, nikamwambia mzee Ameri wa Abrahmani anafanyia hivi hivi. Kwa hiyo kila alipokuwa akinifanyia ile matokeo nilikuwa nikimuita yule mzee Ameri. Kila akinifanyia ile matokeo nilikuwa nikimuita yule mzee Ameri, diwani wa Raha Leo, lakini sasa hivi ashakuwa mstaafu. Baada ya kuwa ile hali inaendelea, ikabidi sasa tuende polisi. Polisi tukenda tukawakaitwa wale ndugu zangu, dada yangu akasema mpaka sasa hivi huyu kakaa nyumba ya kupanga na muda ushakuwa mrefu, kwa hiyo ahame. Sasa akashadilia na akashadiliana yule ndugu yangu, ikabidi wakanihamisha. Kuna ndugu yangu mmoja pia baada ya mimi ndo yeye akanipa nyumba meli 4 auzi. Na huko nikenda nikakaa, Musa bado hajaanza kuumwa. Kukwenda kukaa na yeye pia baada ya mwaka mmoja akanifukuza. Sasa kutoka ile Raha Leo tu yule mtoto akaanza kupata maradhi, maradhi, maradhi.
Kidogo kidogo, sio sana. Kupata maradhi, wale maustazi wake wale raha leo wakawa wanakuja wanamsomea wanamsomea wanamsomea. Baada ya kuanza kuumwa pale, mtoto ana miaka kama 13 14, tukahamia Meli Nne Uzi. Kule Meli Nne Uzi ndo alipoanza kurembea mawe, akaanza tafrani, akaanza balaa, ikawa hakuna kinochokuwa, mpaka wale majirani wakanambia mpeleke kwao. Nikaambia huyu nishampeleka zaidi ya mara 80, babake hamtaki. Akaambia mpeleke mahakamani. Nikaenda mahakamani Kwerekwe, akaitwa bibi yake mzalia baba, akaitwa na shangazi yake. Wakamchukua yule mtoto akaenda naye nyumbani kwao. Kwenda nyumbani kwao yule mtoto yale maradhi ndo kwanza miezi 6 akapelekwa kwa jamaa zake wote, akawa hawajui, manake memlea mia alikuwa hawajui. Kwa hiyo kwa hawajui akenda kule akatembezwa sehemu zote. Baada ya kutembezwa sehemu zote, yule mtoto akanambia, mama, ngilala kwa bibi naota ndoto mbaya, wanyama wakali wakali wananifuata. Ikisha katika usingizi wangu naenda mbio, nikishindwa napiga kelele mama. Basi naamka naona jasho limenifunika. Si, yani naona jasho limenifunika na pale nilipolala pote pemeroa. Nikaambia hii ishara ya mambo ya madudu hayo. Kwa hiyo ngoja nikakutafutie dawa, akakataa. Kataa, ndio ile hali kwa inaendelea inaendelea. Bahati nzuri tukaenda kutafuta sehemu dawa huku na huku, dawa za suna na watu wanamsomea na wale maustadhi wanamsomea kufimba na kufumbua. Yale maradhi akaanza kumjia kule kwao. Kumjia kule kwao, babake na shangazi zake wakamchukua wakampeleka Meta. Baba mtu akanipigia simu, njoo mchukue mwana haramu wako ukamtafutie baba yake, mimi si baba yake. Na kwenda kule naambua mtoto tayari ashapelekwa Meta. Chanzo nini, kisa nini hakijulikani. Akasema akachukua mavi chooni, akachukua kachana, akachukua moto katia kwenye fulana ikati iko mwilini. Basi hiyo hali tena ikaanza kwenda mental, asubuhi anapelekwa mental, jioni anapelekwa polisi. Wanampeleka mental polisi, mental polisi. Sasa mimi ile hali ilipokuwa inaendelea ikatoka 2012 mpaka ikaja ikafika 2016. Kwa hiyo siku zinaendelea mpaka leo imefika hadi sasa hivi tulikuwa tunakaa wapi? Mwanzo tumeanza kukaa Raha Leo, tukafukuzwa na ndugu zangu. Nikahamia Meli Nne ya Uzi pia na huyu kanifukuza pia ndugu yangu. Nikahamia wapi, nikahamia wapi huku. Nikahamia baada ya Mtomondo Msheshelini pia nimefukuzwa na mwenye nyumba Musa alikuwa anavunja milango ya watu. Akishakuvunja anaharibu, saa nyingine unapika anamwaga, anabuchana, alimradi kabala mpaka akapelekwa kwa sheha. Sheha akanipa miezi 3. Lakini baada ya kuvunja ule mlango nikahama kwa hiari yangu kabla ule miezi 3 alinipa sheha. Nikaja nikahamia Fenesi Mazizi, alhamdulillah pale nimekaa karibia miaka 5, kwa maana yule mwenye nyumba alikuwa hanibuguzi. Anavunja milango, asubuhi najenga, anavunja, naenda madukani watu, anamwaga, anavunja, nalipishwa, nalipa, napita nkiomba, nahangaika mpaka mwisho ndipo na hali mbaya Fenesi Mazizi nikamwachia nyumba. Mimi nikamchukua mtoto wangu mwingine nikaenda nikampangisha kwa dadangu, yeye nikamwachia nyumba. Ndipo mwachie
Pole. Pole.
ndipo mwachia nyumba ile ile pale. Mimi nikawa naenda mpelekea chakula, ananifukuza, nikawa sijui nifanye nini. Nikatoka nikaanza kwenda kuomba ile polisi, basi nisaidieni nimpeleke kumtibu. Kampeleka Tanga. Tanga hatujafanikiwa, akanilazimisha turudi kwa maana sina mtu wa kunisaidia. Nikaenda naye mpaka wapi? Mimi Musa mwanangu, na ikisha mwanzo mwelekeo wake Musa alikuwa ni mtoto mzuri tu, ambayo mategemeo yangu yote atanifaa katika maisha. Lakini binadamu humtegemei binadamu wenzako. Na hali ilipomgeuka kwa kweli, mimi nikitajwa Musa ile nafsi yangu hasa haina furaha. Na siwezi kusema hata nikimkumbuka, hata nikiwa peke yangu. Kwa kweli nakuwa naumia kwa sababu ilikuwa mfano kama ni nuru hasa imezima. Lakini mwenyewe ndo Mungu akisha kujaribu na kwa huna jinsi ya kulipokea.
Mbali na kuhama hapa na pale, lakini bado Bi Mashavu amehangaika vya kutosha kutafuta tiba alau kijana wake Arejee katika uzima na pengine kuendelea na masomo kama ilivyo ndoto yake.
Alinipiga akanambia yeye haumwi, napita nikihangaika nikifanyia yeye madawa tu. Kwa hiyo alinipiga kipigo mpaka wale walikuwa pale wakawa wanamgomba, japo ni mgonjwa lakini wakawa wanamgomba. Akanipiga tena mfenesi mazizi, na alikuwa ananifurusha ananiendesha mbio, na mpaka sasa hivi hapo nikisogea tu ananiambia nitakupiga mpaka nikuue. Kwa hiyo akichafuka sasa hapo simpelekei chakula. Hata akichafuka hapo anaweza kukaa siku tatu, siku mchana hali alahani, anakonda kama skeletani. Akichafuka siwezi kumkaribia wala siwezi kumsogelea. Hiyo kunifukuza tu saa nyingine salama, ndo kule mjini watu wako karibu. Kwa hiyo nakuta afadhali. Alifika juzuu kama 15, lakini mashallah kutokana na vile alisoma uzuri, basi alijiendeleza mpaka akamaliza msahafu na vitabu anapenda kusoma.
Unahisi inawezekana ikawa ni njia iliyopelekea, yani inawezekana ni miongoni mwa sababu zilizopelekea kuwa na hali hiyo?
Yale ni makadari tu ya Mwenyezi Mungu, na mwenyewe Mungu akishamchagua mja wake amtihani, basi huwa hakuna dawa.
Anaporudia katika hali yake ya uzima au anapopata afueni, anakuwa yukoje?
Yani akiweko katika hali ya yani hapa sasa hivi tu akiweko katika hali ya uzuri tu, mama njoo nichukue, mimi alopita yashapita, mimi sikufanyi tena, mimi nishapoa, nitafutie vivazi. Yani anazungumza maneno mazuri kabisa, lakini sasa ndo achukui wiki tayari anarudi hali kuliko ile, anarudi hali kama ile. Sasa unakuta akiweko katika hali ya usalama, anakuwa mwenyewe saa zote akupigia simu, mama, huku mimi napata shida, nafanya hivi, nafanya hivi, njoo nichukue huko tukaishi maisha yetu mazuri, tufanye biashara zetu. Lakini ndo hachukui duru, anaanza kuchafuka, anarudi vile vile. Mimi nataka Mwenyezi Mungu amjalie mwanangu afunguke, tupate sehemu ya usalama nikae naye, na Mwenyezi Mungu amjalie apoe, azunguke matatizo yote. Na hapa zaidi hasa nataka Mwenyezi Mungu akijalia, mimi nina kiwanja changu, kama atatokea mtu ambaye mwenye uwezo anisaidie niweze kujenga ile sehemu, nikae na yule mtoto, labda mingi atapungua nikikaa naye karibu. Ankiona matatizo yamemzidi, labda nitamfungia hapa, tutafanya dawa hii, tutafanya dawa hii. Manake hii zaidi anakuja zaidi, sina pa kumhifadhi, sina pa kumweka. Mwanamke peke yangu, sina msaidizi, lakini ningepata ile sehemu ya usalama, nikajua hapa kwangu, hata akivunja kavunja nyumba ya kwao, hata akiharibu kaharibu kwao. Basi mimi ningeomba tu kama kuna mtu labda kuweza kunisaidia, ingesaidia kwa hilo. Sasa unakuta Musa sasa hivi anaendelea kuteseka. Hiyo nyumba alokaa si nyumba, ni jaa, na tena ni mbovu. Yaani hakuna amani wala hakuna usalama.
Kwa majirani, Musa bado ni kijana anayetumainiwa, mchapakazi, mwadilifu na mwenye bidii katika elimu ya akhera kama ambavyo wamemshuhudia.
Kwa kweli Musa mgonjwa, lakini ugonjwa wake unaendana na kufahamu. Maanake anafanya kitu lakini anajijua kwamba na hajifahamu kusema la kweli anachofanya, lakini utakuta kwamba labda unaweza kusema kile yake inaingia na kutoka. Naweza mimi nikamchukua, nikamkamata, nikampeleka mental, lakini harushi ngumi, harushi teke. Lakini huko nje anaweza akapita njiani, anaweza mtu akampiga teke, anaweza akampiga mtu ngumi, anaweza mtu akamfuata hivi kama anakuja hivi, mtu akapiga mbio. Kwa hiyo kwa wale watu wasiojua anaweza kuwafanyia vitendo vibaya, lakini kwa watu ambao wanawajua hawezi kuwafanyia vitendo vibaya. Musa msomi, anajua Qur'ani sana kusoma, anasikitisha. Musa mtoto mdogo, Musa ana elimu ya skuli, lakini Musa ana akili ya matatizo ya akili. Na haya matatizo ya akili siwezi kusema ametokana na nini. Hapa amehamia kwamba mama yake alikuwa na shoga yake, kwa hiyo kamruhusu akae hapa. Baada ya kumruhusu akae hapa, akakaa naye muda mwingi, lakini mama akahama yule shoga yake, akambakisha Musa peke yake. Musa anavunja vunja vitu ndani, anatia hasara, anafanya hivi ndani, anavunja milango. Yaani akili zake yeye yumo katika kuvunja, katika kupiga, katika kutupa, labda afanye usafi, anajua labda hata kama milioni 10, milioni 5. Kwa kweli sisi tushokota pesa nyingi sana za Musa, nyingi sana tushokota. Mimi mwisho sasa hivi anaweza kanijia ka Yusuf, pesa hizi chukua, au mpe mkeo, au mpe watoto wako.
Kwa kweli akili ya Musa anaijua Mungu yeye mwenyewe, lakini Musa ana tabu, Musa anatia imani, Musa yani imefika hatua mimi mwenyewe kuja kumpiga bila kumpeleka metali. Piga vibao nikampiga yeye akatulia kimya, lakini ikanisikitisha sana sababu ni mgonjwa. Anaweza kamwaga ndani akafua miguu yake akatia ndani ya wanaita nini besen, akawa anafua kwenye besen. Musa akajimiminia maji kama jana na PM wake hapa saa 8 za usiku nje, mimi namuona Musa anapita na jiti. Kwa kweli wakati mwingine nakuwa nasikitika, namtizama hivi mtoto mdogo maskini ya Mungu anateseka kama hivi, na kinachonitia huruma zaidi kwamba Musa Qur'an anaijua, baki kao humo ndani usiku wa manane akiwa anasoma Qur'ani, basi inabidi utoke nje tumsikilize anaposoma Qur'ani. Anataka msaada wa hali ya juu na hatujui msaada huu ataupata kwa nani. Sote walimwengu na sote wanadamu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, popote unapotuangalia, tupo katika eneo la Mwembe Mimba hivi sasa, na hapa ndipo katika nyumba ambayo Musa anaishi, kama ambavyo umejionea katika mazingira halisi yalivyo hapa. Lakini tunaye naibu sheha katika maeneo haya, Bwana Mohamed Gage. Yeye anatuelezea anavyomfahamu Musa, lakini hali halisi ya maisha yake katika maeneo haya.
Huyo hapa toka kuja anaweza kufika kama labda miezi 9 au karibu mwaka hivi ndio toka kuhamia hapa. Na hapa anakuja anaweza kuwa siku 3 nzima, siku 4, siku ya 5 akaharibika kama akili vile, akaruka, akajitupa tupa, akapiga piga watu, anakuwa hali yake iko kama hivyo. Lakini baada ya siku 2 3 tena anapata uzima wake kama kawaida. Uzima kwa akili uko timamu, kwa sababu hivi juzi juzi alituambia kitu sisi tukashangaa. Kaja na kuku akatuambia kuku huyo hapa yuko tembe, lakini afika wiki 2 atataga. Na yule kuku kumtazama sisi sote kweli atataga. Akatuambia yule pale mnamsikia ule mlionulia ule karibu ataanza kulalia. Na kweli nadhani mo ndani mpaka leo analia kuku. Kwa hivyo anakuwa anafahamu, anaeleza mambo. Mkikaa pahali kama mnazungumza inasoma Qur'ani, akwambia bwana itabidi Qur'ani ikisoma msipige makelele, mkae kimya, msikize Qur'ani tu. Kwa hivyo akili yake inakuwa sawa sawa. Lakini siku inamchafuka basi kuku wote anawafukuza kila pahali. Tena kuku hata kama anamkia kuku wake anamtoa mkia wote, anakuwa kibutu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tulipo sasa ni katika skuli ya sekondari ya Mwembeladu. Hapa ndipo ambapo Musa amekuwa akisoma kwa kipindi chote hiki, lakini kilicho kikubwa zaidi kuhusiana na nyakati zake za kusoma, licha ya kuwa ameishia kidato cha tatu, lakini bado huwa anaendelea na kuja shuleni akijihesabu yuko sawa na wanafunzi wengine, na anapofika hapa huingia moja kwa moja darasani. Tumekuja hapa kwa lengo la kumwona mwalimu wa nidhamu Maalim Sheha. Bila shaka tutamkuta.
Namfahamu Musa kwa sababu ni mwanafunzi wetu hapa, amekuwepo hapa kwa muda mrefu. Sina kumbukumbu nzuri zaidi, lakini nategemea kwamba Musa tulikuwa naye hapa tangia mwaka 2015 16 tuko naye humu ndani akiwa kama ni mwanafunzi wa form 1. Na kweli Musa tumekaa naye kwa kipindi cha miaka yote minne, nafikiri kuanzia 2014 tumekaa naye mpaka 2016 17. Kwa kweli Musa tulianza kuona mabadiliko yake ya kitabia, na baada ya kuchunguza tukahisi kwamba kuna kitu kama tunasema retardation, mental retardation au mental disorder. Na kila siku zilivyokuwa zikienda mbele, kabla ya kufanya mtihani wa kidato cha 4, hilo tulikajidhihirisha zaidi, na kwa kweli hadi hivi sasa bado hali ni tete kwa Musa. Hajawahi kupokea kesi ya aina yoyote ya kijana Musa kwamba ni mtumiaji au ni msambazaji akiwa ndani ya shule au nje ya shule. Hiyo kesi kwa kweli kwenye ofisi yetu sisi haijawahi kufika, ingawa tu nilisikia kwamba manunguniko kutoka pembeni, kama sina hakika sana na ile nilichokisikia kwamba labda upande wa kwa babake walimuhisi kwamba ni mtumiaji wa vitu hivyo. Lakini unajua vile vitu, na hasa kwa umri kama wa Musa, kama angekuwa ni mtumiaji vingejionyesha, tungeviona, tungevigundua wakati wakiwa hapa shule. Hii shule ni taasisi kubwa, tuna wanafunzi wasiopungua wanaelekea kufikia 2000.
Unaona? Kwa hiyo katika kipindi ambacho alikuwepo Musa, basi walikuwa wanategemea wanafunzi kufikia 2000. Sasa katika wanafunzi 2000 vyovyote vile tungepata tetesi kwamba Musa ni nani katika masuala hayo ya mihadharati, lakini haikujitokeza hilo. Najua hivyo vitu. Tunachokiona pale ni kwamba ni kuchanganyikiwa kwa akili, na nafikiri hasa hasa kwa sababu he lives in a single parent family. Kwamba yeye ana mzazi mmoja ambaye ndo anamtegemea, pengine huu upande wa pili akiona kwamba hapati support, pengine ndo kitu kinachomchanganya, hasa ukizingatia kwamba na huyu mama mwenyewe anaonekana uwezo wake ni mdogo wa kuweza kumsupport mtoto mwenye umri mkubwa kama ule.
Ni yapi maoni yako ewe mtazamaji wa KTV TZ Online unayetufuatilia katika kisa hiki? Tuandikie basi chini ya video hii kwa njia ya comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.